Baada ya mwaka 2018 sasa ni 2022 Young Africans kuweza kutinga hatua ya makundi ligi ya shirikisho barani Afrika. Niko hapa na Gharib Mzinga atupitishe kwa namna ambavyo alikuwa akitangaza mchezo ule kwa dakika 90. Goli lile ambalo lilifungwa na Stephen Aziz Ki ilikuwaje? Gharib Mzinga, habari?
Alhamdulillah, mambo mzima, na mimi niko vizuri pia, nashukuru.
Mashallah. Niko vizuri. Sauti hiyo, lile goli la Stephen Aziz Ki ndio imekausha sauti au ni nini ambacho kinafanya sauti imekuwa hivi?
Of course ni goli, ule mgoli kwanza sikufikiria, sikutegemea kabisa kama lingekuwa goli. Unajua kuna sura ya goli unaliona, lakini pale nilikuwa silioni goli. Pigwa tu mpira Faridi pembeni kule, kanyosha mpira mrefu ndani ya boksi, Fiston Mayele alijua yeye ndo atapiga kichwa cha moja kwa moja. Lakini Mayele akawa drag walinzi, walinzi wakamfuata Mayele. Wakamwacha Aziz Ki ambaye ana attack space ambayo iko wazi. Maanake mpira wa pili ukianguka kwa Aziz Ki ni hatari, lakini ule mlinzi anaitwa Ahmed Khalil alishindwa kuona ile hatari. Mayele aliona na yeye kupiga mpira huu kwenda langoni haiwezi kuwa goli. Setup ni msetie Aziz Ki. Kwa hiyo akaiset akafunga, na namna ambavyo aliipiga Aziz Ki, namna ambavyo alifanya ile semi alivyounganisha kwenda langoni, mpira kasi yake ulikuwa unaonekana sio kasi kubwa, alafu mlinda lango tayari alisha kama anaushika hivi, umemponyoka umeingia ndani. Kwa hiyo ilikuwa kama surprise kwangu mimi, ilikuwa kama surprise. That's why nikaongea maneno mengi sana ambayo sikumbuki, lakini ilikuwa ni goli fulani hivi, namna ilivyopatikana ilisababisha hii sauti kupotea kidogo.
Yeah. Tuambie, Club Africain walikuwa na mchezo gani? Kuna watu ambao walikuwa wanawaza kwamba pengine walikuwa na mchezo tofauti, lakini tumeshuhudia ndani ya dakika 90 ni kama vile wao ndio ambao walikuwa wapo katika uwanja wa ugenini.
Actually Yanga wamecheza vizuri sana kuliko Club Africain kwa kuzingatia vitu vingi. Kuzingatia ugeni, wao walikuwa ugenini lakini walikuwa wamecontrol game. Na sehemu kubwa ambayo Yanga walikuwa wamecontrol ni safu ya kiungo. Ukiacha safu ya kiungo pia utakuja collectively as a club. Lakini kwa ujumla wake unajua sometimes unaweza kuongea kuhusu mbinu za walimu na kadhalika na kadhalika. Lakini kupitia Mpenja TV hii niliwahi kusema, nakumbuka nilikuwa na Jeni, niliwahi kusema kwamba Yanga wanachotakiwa kukifanya ni kwenda kutoa jasho, machozi na damu kwenye hiyo mechi. Sio mechi ya Mwalimu Nabi, sio mechi ya tactical sana, ni mechi ya wachezaji kwenda kupambana uwanjani. Kila mchezaji anayepata nafasi ya kuwakilisha wenzie uwanjani ajue kuwa anawakilisha taifa la Tanzania nyuma yake. Kwa hiyo atoe 100 ya 100 hata kwa wale wageni, sio? Tumeona performance wachezaji, kila mchezaji alikuwa anajitoa 100 ya 100 uwanjani, alikuwa anazunguka anafanya raundi. Nilipenda ile discipline ya kiuchezaji, namna ambavyo ilianza kwa pressure mchezo kama dakika 10 hivi. Ulianza kwa pressure sana, lakini baadaye kila mmoja akaona kucheza kwa tahadhari, nisije nicheze kwa tahadhari. Kwa hiyo mipira mingi ilikuwa inapigwa sideways, passes zile zilikuwa nyingi sana. Inaenda Morocco, alikuwa anafanya kazi nzuri. Faridi pia ameingia akatengeneza nafasi ya bao pia. Haya, ukaenda upande wao wa kushoto, ma full back walikuwa na overlap hapo comfortable, sio? Kwa sababu ya ile ari ya kupambana uwanjani. Hii ni mechi ambayo wachezaji wamepambana, na nilizungumza kwamba ili Yanga wawe na consistency au kufanya vizuri kwenye hizi mechi za CAF na kwenda hatua ya makundi, hii mechi ndio busu la taifa, busu la milele. Umenielewa? Leo kusema hiyo, nilikuwa nasema hii mechi hata kama Yanga hawatoshinda, na nukuu maneno yangu niliyoongea hapo awali, hata kama Yanga hawatoshinda hiyo mechi, lakini iwe mechi ambayo itakuwa ni ya kipekee, yani wakapambane sana uwanjani.
Ukiwa una maana ya
Kama watatolewa, watolewe katika mazingira magumu ambayo atawafanya msimu ujao waamini inawezekana biashara kucheza ugenini na kucheza michuano ya CAF na kwenda hatua inayofuata. Bahati nzuri wameenda kucheza kwa kujitoa kama ambavyo nilikuwa nafikiria kwa watajitoa, wamejitoa na wamefanikiwa kutinga hatua ya makundi. Trust me or not, hii safari itaendelea tena na misimu inayokuja. As long as timu iko smart, wachezaji wenye quality wako nao, sababu Yanga ina wachezaji wenye hadhi ya kucheza group stage.
yaani kwamba hapa safari ndio imeanza sasa.
Safari imeanza. Mimi naamini hiki ambacho tumekiona tutakiona pia, hata kama haitakuwa ina consistency, kwa maana kila msimu lazima waende, lakini hakitokaa kwa muda mrefu. Yaani msimu ujao naiona tena Yanga inaenda group stage, ikishindikana hapa basi msimu unaokuja tena, lakini haitotoka mbali na hii group stage as long as Investment ambao wako nayo sasa hivi wataendelea kuimaintain na kuendelea kuboresha kikosi. Wamecheza ile mechi ya dhahabu, ile mechi ya Rades ni mechi ya dhahabu ambayo ina maana kubwa sana kwenye kikosi cha Young Africans. Na ni mechi ambayo inakuja kubadilisha upepo pia katika mechi nyingine za CAF. Unaona walishindwa kufanya vizuri dhidi ya Hilal hapa. Hawakufanya vizuri dhidi ya Club Africain, sio? Mechi ambazo walicheza hapa. Kupitia ile mechi na kuingia group stage, wamejifunza. Umeelewa? Wale wachezaji ni wakubwa ambao wanacheza kwenye kikosi Yanga. Wanajifunza, wanajua sisi tumekosea wapi katika zile mechi mbili, watasahihisha, wataanza kupata matokeo pia katika uwanja wa nyumbani. Na tunafahamu timu zetu, ukiangalia kwa mfano wapinzani wao Simba, kuna hadhi imeweka juu ya uwanja wa nyumbani na kupata matokeo. Hadhi ambayo na Yanga sasa wanatakiwa kwenda kuifanya. Waishakosea mara mbili huku nyuma, tena mara tatu, kwa sababu nakumbuka hata wale Plateau nao wale Rivers ilikuwa pale pale, sio? Kwa hiyo mechi tatu ambazo walicheza akachana na Zalan miss account, wale wengine walicheza pale pale Benjamin Mkapa na mambo yakawa tofauti, Yanga hawakupata matokeo ya ushindi, sio? Kwa hiyo kwenye group stage mkakati unakuja mpya, sura inakuja mpya kwamba maximum points tunazikusanya tukiwa Benjamin Mkapa, tukaenda wewe tunaenda kucheza hivi. Ni plan ambayo anatakiwa kuwa nayo. Naamini hii mechi ni kubwa sana. Mechi hii ni kubwa sana. Nimefurahi kama Mtanzania kwa sababu hii mechi ina maana kubwa sana kwa taifa, sio? Ukiwa mshabiki labda wa upinzani wa Yanga itakuuma, mshabiki wa Yanga atafurahi Yanga yake imeenda, lakini mimi sio mshabiki, mimi ni mdau. Yaani nimepita kwenye ile level ya mshabiki, sio? Mimi ni mdau, nafurahi sana.
Uliruhusiwa kufurahi.
Yaani napenda kuona timu zetu zinavyokwenda katika hatua ya makundi. Ziende tu, Simba aende, Yanga aende, Azam aende, waende wote. Tunakusanya maximum points kama taifa, sio? Tunazungumza mpira leo hii soon hapa makundi yatafanyika pale. Makundi yakifanyika, Yanga anapangiwa na nani? Watu wake hawa, mzigo wako huu Yanga. Simba mzigo wako huu Simba. Tanzania inazungumza Africa, African Champions League na Confederation, si ndio? Tanzania inazungumza mashindano ya CAF. Leo Yanga kasafiri kenda huku, Simba kasafiri kenda huku, mimi kenda huku, na mimi sasa bado safari.
Gharib, tuambie kuhusiana na mchezaji Stephen Aziz Ki. Mara chache sana tulishuhudia akitoka benchi na kwenda kuanza. Leo pia alipata nafasi ya kuanzia benchi na kuingia dakika 45 za kipindi cha pili. Hii ndio imempa faida ya kwenda kufunga goli, kuchunguza yale madhaifu ambayo alikuwa nayo Club Africain.
Actually level ya Aziz Ki ni kubwa. Ingawaje kuna baadhi ya maeneo ilikuwa simuone akifanya kwa uharaka. Kwa mfano, kuna tukio moja walikuwa wanazuia free kick. Aziz Ki akawa amesimama, kuna walinzi, kuna washambuliaji wa Club Africain takriban watano kwa haraka haraka walikuwa wako pale na walinzi watatu wa Yanga. Aziz Ki yuko pembeni, ukuta umepangwa, kuna wachezaji wa Yanga, mpigaji yuko huko anauona ukuta. Aziz kasimama, Kibwana Shomari. Umeelewa eh? Kibwana Shomari, udogo wa Kibwana. Kibwana Shomari akamfuata Aziz Ki, kamvuta kabisa jezi huko, anamwambia wewe hutaki kuwa hapo, njoo ongeze namba huko, njoo ukabe, usikae hapo. Aziz ndo akasogea pale na akaanza kukaba. Umeelewa? Hiyo ni weakness point. Lakini tukaenda kwenye uimara wake, namna ambavyo alisoma mchezo, namna angalia goli limefungwa. Unaweza usimsifie sana kwenye matukio mengine, lakini angalia namna ambavyo alinusa ili goli liko upande gani, eneo gani nikae. Mpira mrefu umechongwa kule kama cross, sio? Imeenda moja kwa moja kwa Mayele. Aziz Ki aliona mbele yake kuna space. Kuna space hii ambayo Mayele kwa kuwa anaenda hewani na walinzi wawili ambao amewadrag wamemfuata, mpira wa pili akiuangushia hapa kwenye hii space. Mimi napata, na Aziz alikuwa anamuonesha Mayele kwamba huo mpira weke kwenye space kwa kuwa uko hewani na pale hakuna mpinzani, kwa hiyo akaisogelea ile space, mpira ulivyokuja yule kiungo wa Khalil Ahmed anakuja kumkaba, ameshachelewa na Aziz alikuwa na mambo mengi, sio atulize, sio akevu, simama kukevu hapa ilivyo. Akaiunga na mpira ukajaa kambani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo utamsifia kwamba hapa alifanya vizuri. Yes, katika hili tukio ambalo limeipa Yanga nafasi ya kwenda hatua inayofuata kwa maana ya hatua ya makundi.
Djigui Diarra tunamrate kwa asilimia ngapi za performance katika mchezo wa leo?
Alikuwa yuko baridi sana, alikuwa anashusha tempo ya timu, wachezaji wa Spaniki, muda mwingi alikuwa anaongea na wachezaji. Kama haitoshi ulikuwa unamwona kama sweeper. Muda mwingi kuna kwenye kipindi cha kwanza hususan alikuwa anatoka kabisa langoni, anasogea kwenye ile line ya walinzi. Yuko comfortable. Achana na michomo ambayo aliitoa, ndo michomo ambayo ndo eneo la msingi la golikipa. Kwenye michomo ambayo aliitoa, mwangalie namna ambavyo alikuwa yuko comfortable na mpira. Wakimrudishia amekaa nao, anaangalia nani yuko wapi, anaanza naye haraka. Mpira wa kwanza haraka anaanza. Mpira ambao unahitaji kuanza kwa haraka, labda amekuja na pressure anapoza. Umeelewa? Ni Djigui Diarra ni level kubwa. Mara nyingi tumekuwa tukiongea. Mimi mara nyingi nimekuwa nikiongea.
Ni level kubwa. Mali, national team ya Mali ni miongoni mwa powerhouse wa mpira wa Afrika. Djigui Diarra yupo golikipa namba 2 baada ya Ibrahim Mounkoro. Yeye ni golikipa namba 2. Mali palibakia padogo tu kwenda World Cup ya Qatar. Padogo tu, ni wao tu uzembe wao waliofanya dhidi ya Tunisia. Umeelewa? Sasa ilikuwa kama revenge leo dhidi ya Tunisia. Tunisia ndio walikuwa wamewazingua na leo ndio klabu yao imekutana. Lakini Ya kisasi kimelipwa na Feisal Salum Abdallah, na kisasi kimelipwa sababu ndugu zake Kipanga kule walikula chuma nyingi, ambao na Watanzania kwa ujumla wetu kisasi kimelipwa kwa sababu Kipanga ni ndugu zetu, Watanzania wenzetu, sio?
Kisasi kimelipwa.
Walikula chuma nyingi, wao wameenda kutoa kile ambacho kilionyeshwa kwa timu nyingine na mambo yamekuwa tofauti. So kwa hayo mazingira basi tu.
Sawa, nikushukuru sana Gharib.
Asante sana.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Oh, in! Wow.